Tumekuwa tunafanya zoezi la uratibu kupitia dawati letu la wamachinga katika wiki tatu zilizopita, kwanza kuainisha maeneo ambayo wanastahili kuelekea, lakini pili kuhakikisha kwamba watu wote ambao wanastahili kupata hayo maeneo wanapata hayo maeneo kwa wakati, lakini tatu kwa kuna zoezi la kutoa elimu kwamba watu waachane na kukaa barabarani, waanze sasa kwenda kwenye maeneo ambayo yametengwa. Lakini pia tumepata fursa ya kutembelea maeneo yale sasa ambayo manispaa yametenga kwa ajili ya ndugu zetu hawa wa machinga. Na naomba sana kuwasisitizia wananchi na hususan walengwa ni machinga. Kuna maeneo ambayo yako wazi. Kuna elimu ambayo imekuwa ikitolewa kwa PA. Tusipotoshwe na watu ambao wanatuambia tofauti. Kama una changamoto yoyote, una swali lolote, nenda kwa mtendaji wako wa mtaa, nenda kwa mtendaji wako wa kata, nenda kwa diwani wako, nenda kwa mwenyekiti wako, nenda kwa kiongozi wako. Kuna uratibu mzuri kabisa kupitia dawati letu la uchumi ambao ndio wamepewa jukumu la kuratibu hili zoezi la wamachinga. Wao ndio wana uwezo na wana mamlaka ya kukusikiliza na kukusaidia kutatua changamoto yako. Usiende kutoa changamoto yako kwa mtu ambaye unajua hawezi kuwa na majibu mwafaka. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu tutumie fursa hii ya dawati letu hili kuwapa mapendekezo, kuwapa maoni, kutoa changamoto ili zoezi hili liweze kuendelea kuwa vizuri zaidi. Lakini pamoja na hayo, tuna fursa mbalimbali ambazo tutazitoa kwa wamachinga ambao watahamia kwenye maeneo hayo rafiki, na fursa hizo zitapatikana kupitia Temeke Gulio. Kwa hiyo tunawaalika wadau mbalimbali tushirikiane kwenye Temeke Gulio. Lengo ni kuendelea kuwajengea uwezo wa machinga wote waweze kupata faida na kunufaika na mpango huu mpya ambao unawasaidia wao kwenda kwenye maeneo rafiki kuweza kufanya biashara zao bila bugdha zozote. Maelekezo yangu kwa manispaa, kwa maana mkurugenzi wa manispaa yetu ya Temeke, maeneo yote yale ambayo yameainishwa, kama kuna changamoto yoyote kimiundombinu ianze kufanyiwa kazi hivi sasa. Hayo ndio maelekezo yangu, na uzuri sasa hivi Mheshimiwa Rais naye ameliona hilo kwenye mpango wake huu wa maendeleo ya wananchi na mapambano dhidi ya COVID-19, ameweza kutoa takriban bilioni 5 kwa ajili ya kuboresha miundombinu kwenye maeneo yale ambayo tunapeleka hawa wafanyabiashara wetu wadogo wadogo. Kwa hiyo manispaa ijipange kwa kasi ya ajabu, kwa sababu sasa hivi tayari wamachinga wengi wameanza kutoka kwenye maeneo yale hatarishi, wameanza kwenda kwenye maeneo rafiki ambayo yamepangwa na manispaa. Lakini kuna yale maeneo kuna changamoto kwa mfano ya choo, kuna changamoto kwa mfano ya sakafu kidogo, bati na kadhalika. Kwa hiyo manispaa naielekeza na timu yake nzima kufanyia kazi mara moja hizo changamoto na kuhakikisha kwamba miundombinu yote ya msingi inapatikana kwenye haya maeneo. Lakini pamoja na hayo, manispaa lazima iendelee, kwa sababu hili ni zoezi endelevu. Sio kwamba baada ya tarehe 18 tunamaliza. Baada ya tarehe 18 tunataka mlikohamia mbaki huko huko. Kama kuna changamoto tutazitatua huko huko mlikohamia. Sio tena mnarudi barabarani tuanze kutatua changamoto barabarani, hapana. Machinga wote watoke barabarani kwenye maeneo yaliyoainishwa, waende kwenye maeneo ambayo wamepangiwa, na kama kuna changamoto zozote zile zitatatuliwa kwenye hayo maeneo. Na watendaji wa mitaa, kata wana maelekezo ya kuendelea kusimamia na kuhakikisha kwamba barabara zetu, maeneo yote hatarishi yanabaki kuwa salama, na maeneo yale yaliyopangwa kwa ajili ya machinga yanaendelea kutumika kama inavyostahili kutumika kwa maelekezo ambayo tumepewa na mamlaka husika. Kikubwa manispaa iendelee kutoa uboreshaji kikubwa, kwa sababu wafanyabiashara wanazidi kuongezeka siku kadri ya siku. Kwa hiyo tuendelee kuwa na mipango mingi endelevu ya kuendelea kuwasaidia hususan hili kundi la wamachinga, tuendelee kupambanua jinsi gani tunaweza kuendelea kupata maeneo ili waweze kufanya biashara kwenye maeneo ambayo ni rafiki zaidi ya wao kufanyia hizo biashara zao.